Haleluya mpendwa, tutaenda ku kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 39 inatuambia nini? Mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mume amefariki yu huru kuolewa na mtu yoyote amtakaye katika Bwana. Unasikia? Mwanamke yani anafungwa wakati ukiolewa, ukifanya harusi na ule mume wako, wakati mulienda kufanya maagano, munakuwa mwili umoja. Ile inakuwaga ni agano mulikamata, sio ile alliance mulitia. Sisemi alliance, hapana. Alliance ni kama something like kuonesha kama yes, lakini alliance inakuwa ni roho zile mbili, esprit mbili zilikamatana, roho mbili zilikamatana na Mungu akaikubali. Sasa mukiroho muko mwili umoja, mukiroho muko mtu umoja, mukiroho mumefanya maagano. Sasa Biblia inatuambia kama mwanamke anakuwa alishafungwa, yani unafungwa na ile agano ya mume wako, ile yenye mulifanya mbele za Mungu. Sasa jiulize mtoto wa Mungu, Biblia inatuambia kama akikufa ule bwana, njoo weye uko free kwenda kuolewa na wengine bwana, you are free. Kama akikufa, swati mwanaume au mwanamke akikufa, njoo mko huru kwa kwenda kuolewa na kila bwana unapenda. Lakini kwa hivi sasa juu uko na ile agano, uko na ile alliance ulishakamata deja, hauruhusiwi kwenda kuolewa na mtu mwingine, sababu unafungwa na ile agano ulikamata. Unafungwa mkiroho, muko na agano, mkiroho muko na alliance deja. Sasa jiulize mtoto wa Mungu, ni wangapi wale watu washafa divorce, mariage mbili, tatu, nne, maliance ziko kumaisha mkiroho, muko na maliance tatu. Ukikuwa nifanya mariage mbili, muko na alliance mbili yenye nakufata. Ukikuwa tatu, ulifanya mariage tatu, muko na alliance tatu inakufata. Sasa mtoto wa Mungu utajikuta jehenamu. Hiyo ni conseil na kupatia juu na mimi nilipitia kwa hiyo mambo. Nilipitia mambo wakati nilikuwa sijui Mungu, wakati nilijua Mungu na nikaonywa na Mungu. Sasa hapa nakwambia niko huru. Ni afadhali Biblia inatuambia baki jinsi ulivyo, usubiri kama ule bwana atakufa au we ukifariki basi, au kama ukiweza. Biblia inatuambia kama ukiweza kuikala ikala, lakini ni kwa sababu ya ufalme wa mbingu. Kwa sababu ya ufalme wa mbingu, mtoto wa Mungu. Maagano zinafatanaga sana kote kotaenda, njoo maana bunyumba bukamatikaki kwenye utakuwa kote, maagano zinafatanaga. Kuna mtu ambaye aliniuliza aseme eti mimi niko na mwanamke Muislamu, sasa nifanye nini? Niachane naye nibaki naye? Ngoja nikusomee. Niliona siwezi kumjibu, nikasema ndamjibu katika maandiko. Ukiingia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13 inatuambia seme, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubalia kukaa naye, asimwache mume. Hapa wanauliza kama mwanaume asiyeamini akikubali kuikala na weye mwanamke, kama hajaamini musiachane. Nakia kukwambia kama uko mwanamke ambaye mume wako ni Muislamu au mke wako ni Muislamu, Biblia inatuambia musiachane, sababu Mungu anachukia divorce. Ile ambayo Mungu alikamatisha pasikwe mtu mwenye atawaseparation. Njoo hiyo mtoto wa Mungu, hii ni message nakuya kuletea, ni message ngumu sababu naamini mambo nilipitia sana. Acha kufanya divorce, na ukiwa kama ulishaachana na mume wako, kwenda mujireconcilie. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa sura yake ya kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11 inatuambia wende usikilizane na bwana yako, which is hard. Njoo maana niko na kukonseye usiende kufanya divorce juu vitakukost. Unafanya divorce na le bwana, kesho le bwana naoa. Sasa utafanya nini? Utabakia bila bwana. Juu Biblia inatuambia unapaswa kubakia bila bwana. Juu ukisema uende uolewe na wengine bwana, hakuna amani utapata kule. Hakuna che utapata. Ndio maana mkiswahili wanasemanga sasa hivi bwana wote biko mamoya. Hapana. Sio bwana wote biko mamoya. Asebu hapana, hapana.
Kule kwa unaenda hakuna baraka. Ule bwana mota kamatana wa pili hakuna baraka. Nyumba ya pili sio baraka mbele za Mungu. Mungu akubali ile nyumba. Ile nyumba mwenye ataiongoza ni shetani. Ile nyumba itakuwa ni nyumba ya kuhukumiwa. Yaani muko muzambi. Hata unaitwa Mkristu unakamataka Biblia. Siku moja utahukumiwa kwa sababu ya kwenda nyumba wa pili kwa kukuwa divorce. Naongea na ule mwanamke ambaye iko naishi mu bunyumba wenye sio bwake. Bunyumba na ikala iko deuxième bureau. Kwa Mungu haikubaliwi. Kama uko mpagani sawa, lakini kama uko Mkristo unaombaka, unajua kama uko muombaji, mtoto wa Mungu unaombaka Mkristo. Kama uko nyumba ya deuxième bureau, toka kwa ile nyumba. Ile nyumba sio yako. Kuna wengine unakuta ni Mkristo lakini alienda kunyumba ya watu. Ule bibi iko ule bibi yake ya kwanza, bibi wa kwanza ule bwana iko nalia usiku na mchana juu mbeba bwana yake. Sasa wewe unaona kama ni baraka? Haiko baraka. Ile machozi ule mama nalia usiku na mchana, iko nalia juu ya wanawake mbele za Mungu. Ile machozi itakukuia laana. Ile machozi ile itakukuia laana munyumba yako. Hutakuwa na amani munyumba, hutakuwa na kimya munyumba. Kama uliingia mubunyumba wenye sio wako, Mkristo, mtoto wa Mungu, toka kubule bunyumba, acha bule bunyumba, sababu Mungu haiko pale. Ile machozi itakukuia ni laana munyumba, ile machozi itakukuia shida, hutakuwaka na amani mwabule munyumba. Afadhali uache, toka. Bale banamuke biko mu madeuxième bureau, ase deuxième sijui troisième bureau, acha. Acha kabisa. Kama uko Mkristo, wende uikale, wende ungoe Mungu akupatie bwana yako. Kama ni bwana wa watu likamataka, achana na huyo bwana, mtoto wa Mungu. Tunafika wakati wa mwisho, parapanda ya Yesu inataka kulia. Basi kukute mubuchafu divorce, batu bengi juu ya divorce bataenda jehanamu, batajikuta jehanamu, sababu labda mtumishi akukwambia ukweli. Mtumishi wengine, watumishi wako naombea mamariage zenye sio za kutoka kwa Mungu. Mamariage zengine za benye bashaka divorce. Ile ni machukizo mbele za Mungu. Zile mamariage zile zikubali mbele za Mungu. Mtumishi ambaye anakuaga na anabariki mariage ya mtu alishaka divorce, mtu alishaka achana na bwana yake, kisha unababariki, hakuna baraka. Hakuna baraka. Ile mariage haikubaliwi mbele za Mungu. Hata mulienda kwa pastere, pastere aliwaombeaka, ase tulifanya mariage ya kukanisa, haikubaliwi mbele za Mungu, haiko. Mtoto wa Mungu, ni message yenye iko very hard, lakini nataka kukwambia juu usove roho yako, okoa roho yako, mtoto wa Mungu. Toka mubule bunyumba. Kama uko munyumba ba deuxième bureau, kwa Mungu hakuna deuxième bureau, hakuna deuxième bureau. Au ikale, uikale ungoe Bwana Mungu akupatie bwana yako. Hata ulishazala, hata mshazala watoto wengine wanasemaga tulishazala watoto cha nibaki. Hapana, toka mwabule bunyumba, toka mwabule bunyumba Mkristo, ile nyumba sio yako. Ikala fadhali wende ikale na watoto yako, na utaona Mungu atakubariki. Na ulombe msamaha, uende utubu. Hiyo mambo mimi naongea ni mambo ambayo mimi nilipitia. Lomba utubu msamaha, umulilie Mungu kila siku usiku na mchana, Mungu akusamee. Labda ulikuwa ujui, akina kwa kupatia message ya leo, ya siku ya leo. Hata mimi nilipitia kwa hiyo mambo. Ilibidi mie kulomba Mungu msamaha, ilibidi mie kuikala chini kumwambia Mungu anihurumie, ilibidi kutoka mule bunyumba wa pili nilikuwa niliingia, ilibidi kuwacha sababu bunyumba mwe nilikuwa niliingia wa pili, Bwana alikuwa na bibi yake Afrika, mtoto wa Mungu. Bibi alikuwa analia usiku na mchana, bule bunyumba bukukuwa na amani, paka nikaacha. Wakati nilijua ukweli, nikasema hapa hii bunyumba iko nyumba ya baraka, na kweli haikukuwa baraka, nikaacha. Sasa mtoto wa Mungu, okoa roho yako, mtoto wa Mungu, okoa roho yako, okoa roho yako toka mwibo nyumba ya badeze mbiro. Bibi ya huyo bwana iko analia usiku na mchana, analia usiku na mchana juu yako.